Kama kipato chako ulichonacho hakikutoshi kwa ajili ya kuendesha maisha yako, halafu ukakopa, maana halafu unapokopa unakopa ili ukaendeshe nini?
Maisha.
Maisha, yani ukakave matumizi kama haya nilivyosema, mavazi, chakula, usafiri. Kama hela yako unayoipata haitoshi, sasa huu mkopo uliochukua utarejesha kutokea wapi kama hauendi kuzaa? Si maana yake umeongeza matatizo.
Matatizo ya
Wengine wanasema mshahara wangu ni dhamana, alafu mshahara huo unakatwa kulipa deni. Huo mshahara sio dhamana tena,
ni chanzo cha kulipa.
ni chanzo cha kulipa. Na kama ni chanzo, maana yake mapato yako yamefanya yameshuka.
Umeshuka
Alafu baada ya kuzibwa kwa sababu ya ule mkopo, wewe mkopo umepeleka sehemu ambayo haizai. Unanielewa msiri?
vizuri sana,
Baadaye mfumuko wa bei ukitokea, vitu vikapanda bei, kumbuka umekopa miaka 5 ijayo. Yaani unakula mishahara ya miaka 5 ijayo bila kujali kuna mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ukitokea, wewe unaendelea kukatwa vile vile. Kwa hiyo unakuwa umejiongezea nini? Mzigo kwenye maisha yako. Kitu kingine ambacho kinawatesa watu ni kukopa kabla hajapanga jinsi ya kulipa.
asante,
Yaani kwa kweli, na hii ni wa watu kibao. Yeye anasema brother, wewe nikopeshe tu mimi nitalipa. Ukimuuliza utalipaje? Nina michongo. Kuna dili fulani hivi. Brother, my mother, my sister, brother, kaka yangu,
tunakuomba.
ninakuomba, kama hujui jinsi utakavyolipa mkopo wa watu, iwe wa rafiki, microfinance au benki au vyovyote vile, SACCOS, usikope. Hatua ya kwanza kama unataka kukopa, piga hesabu kwanza. Hela hii naokopa nailipa kutokea wapi? Kwa hiyo wengi wanaishia kwenye madeni kwa sababu gani? Hawakuwa na mpango wa kulipa kabla ya kukopa. Yaani mpango wa kulipa haupo. Alichonacho yeye ni mradi hela aitie wapi? Mkononi.